Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, wenzangu ni Cosmas Murudie na David Tizirei, na hii ni ripoti kutokea mkoani Mbeya. Zikiwa zimepita siku mbili baada ya taarifa ambayo ilisambaa katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii zikiripoti ya kwamba mkoani Mbeya katika kituo cha utafiti cha TARI Uyole kuna maharage yanayofahamika kwa jina la maharage Jesca ambayo yanasaidia kuongeza nguvu za kiume na kuleta heshima ya ndoa, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera alikazia swala hilo akiwataka wanaume kutumia maharage hayo na kuachana na madawa yenye athari baadaye, mfano dawa za kienyeji ambazo baadhi ya wanaume huzitumia kuongeza nguvu za kiume. Sasa timu ya Ayo TV na millardayo.com imefika katika kituo hicho ili kutaka kufahamu kuhusu maharage Jesca yapoje, yanalimwaje na matumizi yake mpaka kuongeza nguvu za kiume na yanapatikanaje kama mtu anahitaji.
Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, tayari nimepata fursa ya kuweza kuonana na mtaalamu ambaye aweze kutueleza kitaalamu zaidi kuhusiana na maharage ambayo yanafahamika kama aina ya Jesca. Nipo naye hapa mtaalamu anaitwa Dr. Mary Ndimbo na yeye atatueleza kiundani zaidi.
Jesca ni jina. Sisi tunapofanya utafiti, kila aina ya maharage inapewa jina, jina ambalo linatambulisha ile aina ya maharage. Kwa hiyo Jesca ni jina ambalo limepewa aina hiyo ya maharage ili itambulike kwa jina hilo. Tuna aina nyingi za maharage, tuna maharage yanaitwa Uyole 96, njano Uyole na kadhalika. Kwa hiyo kila aina fulani ya maharage ina jina lake, kama ambavyo ilivyo mimi naitwa Mary na hayo maharage yanaitwa Jesca.
Okay. Jesca ina tofauti gani na maharage mengine?
Maharage ya Jesca ningesema kwamba yana sifa ya ziada. Maharage yote kwa kawaida yana madini mbalimbali. Kuna protein, kuna madini ya chuma, ya zinki na mengineyo. Na kuna viwango kwa kila aina ya maharage yana viwango vya hayo madini. Sasa wataalamu waliona kwamba maharage yote mfano yenye kiwango cha madini ya chuma cha parts per million kuanzia 55 mpaka 110 wanaita yana kiwango kikubwa. Yale yanayokuwa chini ya hapo yanakuwa yana hayo madini lakini kwa kiwango cha chini. Na kwa zinki yale ambayo yana kiwango kuanzia 25 mpaka 60 parts per million kiwango cha zinki wameyaita kama yana kiwango kikubwa cha zinki. Kwa hiyo Jesca yenyewe ina kiwango cha chuma cha parts per million 78 na zinc 33. Kwa hiyo ndio maana kimeonekana kwamba kina kiwango kikubwa cha madini hayo.
Kwa hiyo Jesca, unataka kuniambia kwamba ni miongoni mwa, ni kweli kwamba maharage ya Jesca yanaongeza nguvu za kiume kwetu sisi wanaume?
Unajua zinki ina kazi kubwa kwenye mwili wa mwanadamu. Inaongeza kumbukumbu na pia inasaidia kuboresha viungo vya uzazi. Na sio Jesca peke yake au sio maharage peke yake, na mazao yote ambayo yana kiwango kikubwa cha zinki inasaidia kuongeza, kuboresha afya ya uzazi au viungo vya uzazi. Kwa hiyo sasa mtu akila kwa kiwango kinachotakiwa lazima itamsaidia kwenye swala hilo.
Okay. Kwa hiyo hili ni wazi kwamba tukitumia maharage ya Jesca yataweza kutuongezea nguvu zaidi, kwa sababu tunaona wanaume wengi sasa hivi wengi tunatumia madawa, tunaona waganga wa kienyeji wakiwa wanatushauri kwamba tutumie hayo madawa ili iweze kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo unataka kutuambia tukitumia sana haya maharage nguvu, heshima kidogo nyumbani itakuwa inarudi?
Japo hatutumii kama dawa, tunatumia kama chakula kuboresha lishe. Na utakumbuka kwamba kumekuwa na mchakato wa kitaifa, wa kimataifa sana katika kuhakikisha kwamba kwa sababu ya ile swala zima la udumavu, utapiamlo, kumekuwa na udumavu, utapiamlo na changamoto zote za afya.
au za upungufu wowote wa kiafya mwilini unatokana na lishe duni. Na ndio maana kumekuwa na msukumo sana wa serikali kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu ya kutumia vyakula hivi ambavyo, na kumekuwa na vyakula vingi vimeboreshwa. Utakumbuka kwamba kuna mahindi yanaboreshwa, vitamini E, kuna viazi na maharage pia yakiwemo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba watu wapate afya bora.
Kuna utofauti gani kati ya maharage ya Jesca na maharage ya kawaida ambayo tumezoea kuyatumia? Mimi nitatambuaje kama haya maharage ya Jesca, haya maharage ya kawaida ambayo tunatumia siku zote? Wengi wanasema kwamba maharage ya Mbeya
Kama nilivyosema awali kwamba kila aina ya maharage yana jina. Kwa hiyo kuyatambua ni kwa jina. Utatambua kwa jina lake kwa sababu kila aina ya maharage yana jina. Na labda niseme tu kwamba maharage mengine yote yana kiwango cha protini, kiwango cha madini ya chuma na zinki. Ila kama nilivyotangulia kusema awali, ile wingi ndio uliofanya Jesca iwe maarufu zaidi ukilinganisha na mengine. Na hatuna Jesca tu, tuna maharage mengine yanaitwa Seliani 14, mengine yanaitwa Seliani 15 na mengine. Yote haya yana viwango vikubwa vya madini ya zinc na chuma.
yanatumia muda gani kulimwa haya maharage ya Jesca?
Na uzuri mwingine au sifa nyingine kubwa ya maharage ya Jesca ni maharage ambayo yanachukua muda mfupi sana kukomaa. Unajua maharage mengi yanatumia kuanzia siku 60 mpaka karibu siku 90. Lakini maharage ya Jesca yani yenyewe ni ya siku 60 mpaka 65 yanakuwa yameshakomaa. Kwa hiyo ni maharage ambayo yanachukua muda mfupi na yanafaa katika ukanda mwingi, hata ukanda wa chini ambao wa chini yanaweza yakafaa kwa sababu yanachukua muda mfupi, yani hata kama mvua sio nyingi Jesca inafanya vizuri sana, inakomaa muda mfupi. Kwa hiyo ni maharage mazuri sana, na ndio maana watu tunahamasisha wakulima kutumia muda mfupi, tayari anakuwa amelima, amevuna na amepata hela yake.
Okay, Uyole ni kituo cha utafiti na mmeshatafiti haya maharage na mmeshaona kwamba ni mazuri zaidi kuweza kuyatumia. Je, kwa mimi mtu wa kawaida nikiwa nahitaji kuweza kuyapata niweze kutumia, upatikanaji wake ukoje?
Sisi kama taasisi ya utafiti tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunazalisha hizi mbegu bora. Tuna maharage aina nyingi sana, zaidi ya mbegu aina 42 kwa Tanzania yote. Mbegu bora za maharage ambazo zinazaa sana, zinahimili magonjwa na pia kama Jesca zinastahimili pia na ukame. Kwa hiyo tuna vituo vyetu vitatu. Tuko sisi TARI Uyole, iko TARI Seliani iko Arusha, kuna TARI Maruku iko Bukoba. Vituo hivi vyote vinalima hizi mbegu bora za maharage. Kwa hiyo mkulima yeyote katika Tanzania akihitaji anaweza akapata kwa kuwasiliana na sisi TARI Uyole, TARI Seliani na au TARI Maruku.
Mimi kwa majina naitwa Pia Endurio, ni mtaalamu wa lishe, na lishe tunayozungumza hapa lishe ya binadamu. Tukija kwenye upande wa uzazi sasa, kwenye upande wa uzazi inasaidia upande zote mbili, wanawake na wanaume. Wanawake lile tatizo lao halionekani sana, tofauti na wanaume. Wanaume unakuta mara nyingi hawezi kusema kwamba mimi nina tatizo fulani, lakini kimya kimya akisoma tu yale mabango barabarani kule, kimya kimya anaenda kwa wakati wake. Ehe. Na anavyoenda kule, sidhani kwamba ukienda akipewa labda hizo dawa leo, kesho tayari ameshaona matokeo. Hapana. Ni kwamba anapopewa zile dawa anatakiwa anywe kwa kumwendelezo ili aweze kupata. Kadhalika hata maharage yetu ndio hivyo hivyo, anatakiwa yale maharage aendelee kuyala, na vile vile ule na vyakula vingine vitakavyosaidia katika kufanya yale madini yachukuliwe mwilini, vinginevyo unaweza ukawa unafanya kazi bure.
Lakini pia kumbe sio maharage ya Jesca tu, unaambiwa kuna mahindi pia ambayo yamebainika nayo yanaweza kuleta heshima ya ndoa kwa kuongeza nguvu za kiume. Tulole Bucheyeke ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha TARI Uyole anaeleza zaidi.
Sasa kuna mahindi tena hapa, mahindi ya njano. Hayo ni mahindi lishe. Kwa hiyo hayo yana virutubisho. Sasa kwa sababu yana virutubisho, ukila yale mwili unaimarika, kinga zinaongezeka, na unajua ukikuwa na kinga nyingi kwenye mwili, hata magonjwa nyemelezi yanapungua. Kwa hiyo mwili ukiwa imara, Ukiondoa mambo mengine mengine ya stress na nini, ukiwa imara, maanake hata nguvu zinaongezeka, na nguvu zikiongezeka, matumizi ya hizo nguvu kwa matumizi mazuri, utaendesha gari, utalima, au utaenda kutembea tembea huko, na wakati mwingine hata heshima pale nyumbani itaongezeka, heshima ya ndoa itaongezeka. Hayo ndio aina ya mahindi tulionayo. Na sasa hivi ninavyoongea hapa, mtafiti wa mahindi amepewa jukumu la kutembea, nafikiri itakuwa Tanzania nzima, kwenda anawaonyesha hayo mahindi. Jana alikuwa Tabora, siku zilizopita alikuwa Manyara kule. Atakapofika hapa, nafikiri atafika baada ya siku mbili, ataenda Ruvuma, ataenda mpaka Kigoma kule, ataenda mpaka Katavi. Kwa hiyo sisi tunataka wananchi wanufaike sasa na tafiti ambapo nchi ilijiwekeza.